Wananchi. Neguo, tunataka pia mjue tulikubaliana na nyinyi tutaweka pesa ya serikali pale Thiba Dam, kwa sababu tunataka Kirinyaga hii mtusaidie kuzalisha mchele, na hiyo Thiba Dam mimi nataka niwaambie itakamilika kabla ya mwisho wa mwaka ujao. Tutapata maji yenye mtatumia nyumbani, mtapata maji ya mifugo na mtapata maji ya irrigation, muweze kutuzalishia mchele wa Kenya wapate chakula. Neguo, na hiyo kazi inaendelea. Tumeweka pale karibu bilioni 20 na tutamaliza hiyo mradi kwa manufaa ya watu wa hapa Kirinyaga. Mimi nataka mjue vile vile, nyinyi ni wakulima wa maziwa, si ni kweli? Nyinyi ni wafugaji. Tuko na milk coolers kwa sababu tunataka kila mkulima apate bei ya sawasawa kwa mazao yake, kama ni maziwa, kama ni kahawa, kama ni chai, kama ni mpunga, kama ni hiyo mchele. Tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu anapata bei ya sawasawa. Na safari ya value addition ndio muweze kuweka pesa nyingi zaidi kwa mfuko. Tunaanza na hiyo milk coolers. Mimi nawaambia tuko na milk coolers ambayo itasaidia wafugaji wa dairy. Tuko nazo 25 za hapa watu wa Kirinyaga, na next year kwa mapenzi ya Mungu tutatatua ile matatizo kidogo iko kwa hiyo program, ndio muweze kupata hizo milk coolers, ndio muongeze pesa inakuja kwa maziwa yenu. Neguo, tunakubaliana? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Ndio mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi, si hii kazi yote tumepanga pamoja na nyinyi? Mi nataka niwaulize, mwaka ujao mnataka kitendawili ianze ama tuendelee na kazi? Si sisi ni watu wa wera ni wera? Si chama ni hii ya wera ni wera? Si mnajua ule kitendawili alikuja akasumbua sisi, akaharibu serikali yetu, akalete kisirani, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatuletea mambo ya rege. Lakini mimi nawahakikishia mwaka ujao ile kazi yote tulikuwa tumepanga, tunaanza number one, priority ya kwanza next year, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya hawa. Hiyo ni kazi tulikuwa tumepanga tayari na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunaweka pesa ingine bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, wengi wao hawana mahali ya kukopa pesa, si ni kweli? Wakikopa wanakopa kwa Shylock, wengine kwa Fuliza, na wale wengi wameingizwa kwa CRB, si ndio? Kwa sababu ya kukopa pesa. Mimi nasema mwaka ujao lazima tuwaondoe kwa CRB, tuwapatie pesa ya serikali muweze kufanya biashara, kila mtu biashara yake, kwa sababu tunasema wera ni wera, hata kama ni kidogo. Nema, tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio mimi nimesimama hapa kuwaambia hiyo kazi tutaendelea nayo mwaka ujao. Mimi niulize nyinyi watu wa Kiburu, ile mtu ya kitendawili anaweza kujua kweli hii kazi itafanyika kutokea wapi? Hataelewa? Niulize nyinyi, niwaulize, si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si tuliungana, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017? Nyinyi mnaona hii ya 2022 inaweza kutushinda kweli kuunda hii serikali? Si tutaunda mapema ama ni aje? Sasa niwaulize, huyu kitendawili huyu, Si ni ule mtu ya mawe? Si ni ule wa kitendawili? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kuvunja machama? Si alishindwa na Moi, akashindwa na Kibaki, akashindwa na Uhuru? Atawezana na hustler kweli? Eh? Nyinyi mko chonjo? Watu wa Kiburu, mko chonjo? Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema wira ni wira. UDA! UDA! Hey, mi naona mko chonjo mbaya sana. Hey, huyu kitendawili atapata shida kwa hii dunia. Sawa sawa. Na sisi tumejipanga. Si chama ni hii ya wira ni wira? Si mpango ni ile ya bottom up, ya kuinua kila mtu? Si tuko tayari? Tuko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mi nauliza nyinyi, si tumesema UDA ni chama ya watu wote? Si kila mtu akuje UDA? Si Ngirici ako UDA? Si Waiguru wako UDA? Si GK ako UDA? Si hawa watu wote wako UDA? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua hii watu? Nyinyi mtashindwa kuamua? Tafadhali mtupatie mtu MCA wa UDA ambaye anaelewa wira ni wira. Msitupatie mtu ya kitendawili na mjumbe wa UDA. Si namna hiyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? So, sitaki kusema sana. Si mnajua huyu muungwana? Huyu mjumbe wenu Mheshimiwa GK. We GK, salimia hii watu yako. Panda, panda hapo. We, fungua hapo.
Harambee!
Fungua hapa.
Ingia hapa kidogo kwa mdosi.
Panda, panda hapa juu. Ya. Panda tena. Kanyaga hapa kwa hii kiti yangu hii. Kanyaga hapo juu.
Harambee!
Kanyaga juu, juu, juu kwa, no, kanyaga tu hapa, kanyaga tu hapa. Kanyaga hapa. Na ukanyage hapo, utaonekana, ndio, namna hiyo.
Kiburu tuko sawa?